Mgao. Wachana na hiyo mambo ingine.
Ndivyo hali ilivyokuwa hapo jana katika kikao cha mafunzo cha wabunge kule Mombasa, wabunge wakizua hali ya tumbo joto waliposusia kuendelea na kikao hicho, wakiteta kuwa ni lazima waambiwe mbona mgao wa fedha wa ustawishaji wa maeneobunge nchini CDF uliweza kusimamishwa. Wabunge walisimama wima kutetea kauli zao za kutaka kikao hicho kisiendelee, wakimwambia Spika Peupe kuwa walikuwa katika kikao hicho kuonekana tu, ila fikra zao zilikuwa nje ya kongamano Hilo.
Mr. Speaker, we cannot lie to you that we are mentally here. If our children, we don't know how they will go to school. We are physically here and mentally in the street.
Kikao hicho kilikuwa kimeanza kwa amani, ila muda mfupi baadaye hali ikawa sio hali.
Hatuwezi kukubali kuona kwamba wanahangaika zaidi ikiwa sisi tumekaa katika maesi ama katika burudani ya aina yoyote ile. Kwa hivyo tunakataa mpaka tuone fedha zimeingia, basi kikao hichi kiendelee.
Rashid Bezdmba ambaye ni mbunge wa Kisauni na mwenzake Rewida Mohammed mwenye bunge la Lamu Mashariki walidokeza kuwa hadi sasa maeneo bunge yamepokea shilingi milioni 5 pekee ambazo walisema haziwezi kidhi mahitaji ya kimsingi ya wanafunzi ambao tayari wameanza muhula wao wa kwanza wa masomo.
Bunge zote za nchi ya Kenya 290 wamepata milioni 5 pekee, na ukiangalia hali ya umaskini ni mkubwa katika taifa hili na hatu
Stress imekuwa kubwa, imekuwa kwa mbunge sasa ni matatizo. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. Na ukiangalia sehemu kama Lamu Mashariki, education iko kwa ICU.
Wabunge hao walizidi kukariri kwamba hakukuwa na la mno kwao kushiriki katika kikao hicho, huku wakisema hata fedha zilizotumika kuandaa kongamano Hilo zingefaa kutumika kuendeleza ustawi wa maeneo bunge nchini.
Zile results zimetoka sahihi, tunafaa kufanya mambo mengi tuboreshe hiyo elimu. Kisha huku wanatufanyia mchezo, tuje hapa sisi tulale, tupewe chipsi na kuku, kisha wananchi wanahangaika.
Sababu kikao kama hiki kwa kweli kinatumia pesa na watoto wako nyumbani, na tunasema ikiwezekana hata ile fedha inatumika hapa inaweza pia ikawekwa kwa watoto.
Kwa upande wake Mheshimiwa Ken Tungule ambaye ni mbunge wa Ganze alisema kuwa wanafunzi wengi wanasubiri usaidizi wa wabunge hao kupitia mgao wa CDF na kusema kuwa vikao vya bunge vitarejelewa tu ikiwa fedha za CDF zitatumwa katika akaunti za benki.
Kwa sababu tukiongea saizi wanafunzi wengi wako manyumbani kwetu saizi wanangoja msaada kutoka waheshimiwa, na sisi kama waheshimiwa hatuna cha kuwapatia kwa sababu serikali haijatupatia CDF. Kwa hivyo hakuna haja tuwe na induction seminar hapa tutumie pesa nyingi, halafu watoto ama wanafunzi wanateseka. Kwa hivyo hii induction haitaendelea mpaka pale serikali itatuma pesa katika akaunti za CDF.
Nikiripotia Mwanga wa Just FM, jina langu ni Clinton Omwange.